Pale alipoona wamekesha bila kupata hata samaki moja, lakini walipoingia na wewe baharini, ukawaambia, "Tupeni sasa nyavu." Walivuta mpaka wakachoka. Petro akatazama akasema, "Huyu ni nani? Toka kwangu, e Bwana." Kwa kawaida ya mwanadamu, labda Bwana Yesu kwa umri aliyokuwa nao angemwambia Petro, "Wewe ndiye Bwana," maana sisi aliye na umri mkubwa huonekana ni mkubwa. Lakini Petro mtu wa rohoni alipotazama, yeye hakuwa na umri, hakuwa na mwili mnyonge na mdhaifu, aliona kila kilichopo rohoni ambacho alikuwa ni Mungu mzima ndani ya Yesu. Kasema, "Toka kwangu, e Bwana," lakini bado ulitambua ya kwamba huyu ni mwana wa ufalme. Ukasema, "Petro, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu." Bwana Yesu mfalme wetu, neno lako lina utamu kupita kiasi. Ndiyo maana tuko hapa kama tumetokwa na akili. Ndiyo maana tuko hapa, ulimwengu hauwezi kututambua. Wakati mwingine hawawezi kuona hata wokovu ndani yetu, kwa maana dini yako imekuwa ikishambuliwa kila wakati. Nabii naye alisema kwamba neno limeshambuliwa kila wakati. Bwana, asante kutukusanya. Asante Bwana Yesu, umetupenda upeo. Basi tusaidie Mungu, tusikurudishie makosa mahali pa uwepo. Tutakase kwa damu ya kifo chako Mwokozi. Magonjwa na pepo zozote zinazoshawishi roho zetu na miili yetu kwa maumivu ya magonjwa, tunalaani na kuwapiza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wagonjwa wakapate uponyaji. Ulituahidi miili yetu itakuwa ni hekalu la Roho Bwana. Neno lako na liwe hai leo, neno lako na litimie. Enyi pepo za magonjwa mbalimbali, chini ya jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo, katika neno la wakati, fungua, fungua, toka pepo za presha, pepo za estoma, pepo za kuchanganisha akili za wanadamu, pepo za kuzuia mapigo ya moyo, pepo za kubana oksijeni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo za mifupa, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu shughulikia, Bwana Roho Mtakatifu shughulikia. Uko hapa, gusa watu wako, gusa taifa lako, gusa uzao wako kwa jina la Yesu. Tunatembea kwa nguvu zote, tumepewa mamlaka na Yesu. Asante Bwana, hatutakaa na magonjwa pamoja na Roho Mtakatifu. Shida mbalimbali kwa watoto wako Bwana, zifukuze kabisa mchana wa leo. Tujaze roho wa furaha aliyemfanya baba yetu Daudi kurukaruka. Asante Bwana Mungu, kwa maana utaongoza ibada kwa jumla, utabariki neno na mkufunzi pia, utabariki karama zote na huduma vitakavyotenda kazi kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Bwana abariki sana. Kuna karatasi hapa tuisome. Shalom. Ndugu Isenda amesalimu kusanyiko na ndugu Victor au Victor wamesalimu kusanyiko lote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen, amen, amen.
Pia nimekumbuka mnirehemu, nilipitiwa toka wiki jana. Ndugu yetu mpendwa Punjwe Tambala ambaye alipatwa na ugonjwa wa ghafla na hivyo amepooza mkono, hata kusema ulimi nao umeshikwa. Mtu wa nguvu sana anayeshughulikia kazi ya Mungu kwa bidii, lakini shetani aliona wivu akamtupia pepo la presha, na yeye aliomba sana kwa dhati. Wa ndugu na wadada, tunapoomba tumkumbuke kwa maombi.
Amen.
Kwa maana hivi kwenda kanisani ni shida sana, yaani kutoka kama hapa na pale, nafikiri karibu kufika Walmart wanatembea saa nzima. Hivyo wako kwenye shida na shida ya kambini pia. Wameomba kabisa tunapolala na Bwana bariki sana.
Amen.
Basi tutakwenda na matoleo 212 katika uwanja. Niekera machima 212 uwanja. Nieke na machima maweto anga anga.
Thank you again because today was given by you. Nobody else given us this day but you, Lord. Bless this gift that we give you, Lord. Make it holy like the rest of the things you make holy here. Lord Jesus Christ, you are God, and we know that you're God, and we know that you will help us in every situation. Lord, please help the brother that has the illness. Lord Jesus Christ, please.
Amen.
He's sick, and we are supposed to pray for him. We're supposed to offer everything, Lord, so that he might get well, so he might come back, Lord Jesus Christ, and praise you again.
Amen.
Lord Jesus Christ, we thank you because you're God and because you listen to our prayers, you listen to everything we say. Lord Jesus Christ, thank you again for all you have done for us. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Barikiwe sana. Ndio, ni muda wa kukaribisha neno. Basi katika madakika haya tutaimba mpaka pale neno litakapokuwa mezani. Abe chasa cha lowelo obanda nabo bebana tata e. Oh. Abe chasa cha lowelo obanda nabo bebana tata.
Kwa hamu nyingi ambao waliokoka watanyakuliwa.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana kanisa. Leo kuna jua kali sana, naona ndugu Imani nasikia mpaka jasho. Mungu akubariki sana. Nimemwona napiga makofi nikashukuru Mungu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mkubwa sana,
Amen. Amen.
Amen. Amen.
anastahili sifa na shukrani na utukufu mwingi sana.
Amen.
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 Hakuna kisichowezekana kwake.
Mm.
Mungu ni mkuu sana.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndugu mkuu wa mkoa ndo anasemaka sisi tunakuwa na kitu kingine, wao wanajitegemea madaktari, lakini sisi tuna na Mungu pembeni.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hao wazungu wanategemea madaktari sana.
Mm.
Dokta akisema hakuna kumpinga, lakini sisi tunaenda kwa madokta na licho la pembeni tunawaangalia.
Ndio. Amen.
Unaonaje upasuliwe? Subiri kwanza dokta. Haleluya.
Amen.
Lakini wo dokta sema upasuliwe,
When doctor say you have to do surgery, just only surgery.
ni kupasuliwa tu, maana wanawaamini na ndio biko napana mwa watoto yetu, nasikia kila kitu nipeleke kwa dokta bwana.
But they believe doctors. Take me to the doctor. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mara unaenda kule unapima vipimo vyote, dokta huyo huyo anakuambia sikuona kitu.
So you can go there, they go test. They will say, we don't see anything.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaamini Mungu kuzidi vyote.
We believe God more than everything.
Si hapa kuna watu wanaenda hospitali wanakuwa bila hata dawa.
So there are some people, they go to hospital, there's no medicine.
Si vile ni kuchukua tu madamu, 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 hakuna hata vidonge.
Take only blood, take only blood, blood. There's no even medicine.
Alafu anakuambia uko nega, uko sawa.
And they tell you, it's negative, you're good.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na wakikwambia kama uko sawa, hapana kusema nagonjwa.
When they tell you you are good, don't say I'm sick.
Shukuru Mungu niko sawa.
Thank God I'm good.
Amen. Amen.
Na imani hiyo.
That's faith. Amen.
Wanapenda ugonjwa.
So do you want to be sick?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Amen.
Jambo ry'Imana jewe sinzoriheba. Haleluya.
Amen.
Jambo ry'Imana jewe sinzoriheba.
Nisome hili neno
We shall stand up for reading the word
katika Luka sura yake ya 14,
in Luke chapter 15, 14,
14, 16 hadi 22.
16 to 22.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi.
Then he said unto him, A certain man made a great supper and bade many,
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni,
and sent his servant at supper at a time to say to them that were bidden, Come,
kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
for all things are now ready.
Mm.
Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja.
And they all with one consent
Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba,
begin to make excuses. The first said unto him, I have bought a piece of ground,
sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe.
and I must need go and see it. I pray thee have me excused.
Mwingine akasema,
And another said,
nimenunua ng'ombe jozi 5,
I have bought 5 yoke of oxen,
ninakwenda kuwajaribu,
and I got to prove them.
tafadhali unisamehe.
I pray thee have me excused.
Mwingine akasema,
And another said,
nimeoa mke
I have married a wife,
na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
and therefore I can't come.
Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo.
So that servant came and showed his Lord these things.
Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake,
Then the master of the house, being angry, said to his servant,
toka upesi uende katika njia kuu na vichochoroni vya mji,
Go out quickly into the streets and lines of the city,
ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
and bring in high the poor and the maimed and the half and the blind.
Mtumwa akasema,
And the servant said,
Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka,
Lord, it is done as thou hast commanded,
na hata sasa ingaliko nafasi. Amen.
and yet there is room.
Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen.
huu ni mwaliko ulitolewa wakati wa jioni na watu walikuwa na sababu mbalimbali.
Mm.
Amen.
Ndiyo.
Nasi umesema kabla ya unyakuo kutakuwepo na mwaliko wa kualika watu kwenye harusi ya mwana kondoo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sauti inapazwa kote katika dunia,
Amen.
Amen.
kuanzia mashariki, magharibi, kusini, kote.
Mm.
Ujumbe umekwenda sehemu zote hizo kwa ajili ya kupaza sauti,
Amen.
Mm.
kwa ajili ya kualika watu katika wakati huu unaokuja mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo Mungu, ambao wako hapa ni wenyewe walisikia hiyo sauti na wanakuja sasa ili kuandaliwa kwa ajili ya safari.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Mungu tusaidie, tudumu na hii injili ambayo iliweza kuagizwa na wewe kwa mara yako moja tu.
Mm.
Amen.
Tubariki katika asubuhi ya leo. Takumbuka ndugu yetu David ambaye amesafiri kwenda huko Nashville, utamlinda na ajali za barabarani na utazidi kufariji familia ya ndugu Mbeyo ambayo yuko hapo kwa msiba.
Mm. Mm.
Baba, uzidi kuwafariji na kuwa msaada kwao. Tunajiachilia sote kwako, uje utubariki na kutufundisha kupitia hili neno, na uturehemu kwa makosa na madhaifu yetu katika jina la Yesu.
Mm.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Leo tuna ujumbe
Today we have the message,
kutoa sababu.
Remove Excuse.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kutoa sababu.
Remove excuse.
Tunajua kutoa sababu.
Do you know to remove excuse?
Sisi wote tunatoaka masababu tunapotaka kukatala kitu.
So we all get our excuse when if you want to refuse something.
Haleluya. Kuna mtu anaweza akakuita.
So somebody can call you.
Hebu nitoe mfano kwangu.
Let me make my own example.
Mfano mimi niko nanyoa watu,
So for example, I shave people.
alafu mtu akasema nitakuletea msichana wangu uje umnyoe.
And one person say, I will get you my daughter, then you can cut her hair.
Eske unafikiri naweza nikamkata nywele?
So do you think, can I cut her hair?
Eh? Mnaamini wadada wanaweza wakakatwa nywele?
So do you believe sisters, they are able to cut their hair?
Kama mimi natumika kwenye salon,
So if I work for the saloon,
wewe frère unatumika kwenye salon, frère Maono unakataka watu manywele, unaweza kakata wadada nywele?
brother, Maono, cut hair people. Can you cut hair for sisters?
Hapana, utatoa sababu, utasema neno linakatala, kwa sababu ni neno linasema mwanamke hapaswi kukatwa nywele.
No. You will give your excuse. You will say the word refusing because the word says, woman shall never cut her hair.
Kwa hiyo unakatala na unaweka na sababu.
So you refuse and you give the excuse.
Haleluya!
Amen.
Unakatala na una sababu, na ndio maana utaona kila mtu anayekatala anakuwaka na sababu.
You refuse and you have your reason. So that's why if you refuse, you have your reason.
Sasa hiyo sababu inaweza kuwa ni kweli unayosema, ama sababu yako iko kimakosa.
So that reason, that can be the true. Maybe your reason maybe can be wrong.
Kuna watu walipata mwaliko wakabandikwa na UNHCR kuja Marekani.
But some people, they had an invitation and be called out with UNHCR to come to US.
Kuna wenyewe walikubali wakaenda kule UN wakaanza maprocess mpaka hivi wako huku,
Some they accept. They went to UN and started process. Until now they are here.
na wengine walikatala, si vile,
The others, they refused.
na walikuwa na sababu.
And they had their own reason.
Sababu zao zilikuwa
Their reason was
mnaenda kuutumwa,
you go to for being slave.
mtaenda kuosha mamaiti,
You go wash their dead body dead.
na sababu nyingi nyingi sana ambazo zilikuwa kama mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuya, ilikuwa ngumu kuvisikia.
And a lot of reasons. So even me, I would like to come. It was very hard to hear that.
Huko mnaosha mamaiti,
So are you washing body dead?
mko mnaosha mamaiti.
Are you washing dead body?
Nafikiri wenye kuosha maiti kumbe ndio wana mishahara mikubwa.
I think those people washing dead body, they have good ways.
Haleluya! Hivi muko mkutumwa
So are you in slavery?
hapo? Naona na mtoto wa mji iko mbarabara na mwenye amezaliwa hapa iko mbarabara, iko homeless.
So you see even the street, even the citizen, they are in street, they are in the street, they are homeless.
Haleluya!
Amen.
Walivyokatala, unafikiri wataitwa tena na UN
So when they refuse, so you think you can come back, go to U.S.?
mwende tena Marekani? Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu ukikikatala
So there's something that if you refuse to get it back, amen,
kurudi kukipata, haleluya, itakula kwako.
it
Mimi naamini kama wako 100 wenyewe likatalaka, 90 wako wanajuta.
remain holocaust. If there are 100 persons refuse, 99 they are excited.
Haleluya! Vile vile frère Yongwa na frère Yongwa naye alikuwa anakatala, si vile frère nayua, lakini yeye alikuwa na neema ya mingi.
Amen.
Mungu alikuwa anampenda sana. Haleluya!
Amen.
Maana Mungu alimpatiaka ndoto anamuita kwa UN, hawajamwandika hata kumwandika.
God gave him dream that he had been called to UNHCR.
Nikamwambia
I told him, brother,
kwa sababu wala shile Mungu ashile shetani.
you can say that was the evil was God.
Haleluya! Na iko na kijana wake alikatalaka kuya, si vile frère,
And he is his son. He refused to come.
lakini simu kila mara napiga huku,
Every time he keep calling.
eh?
Yeah.
Nakosa za kuni, nakosa za unga. Sasa unga baba, singekuwa unajichukulia wewe peke. Haleluya!
Amen.
Ile occasion tena ataipata kirahisi.
There is no more room.
Haleluya!
Amen.
Hao watu
So these people,
walialikwa,
they've been invited.
walivyoalikwa, walialikwa ilikuwa wakati wa jioni, kulikuwa na sherehe inaenda kufanyika na wenyewe wakaalikwa.
When they are invited, that was evening time. That was party about to come. They are being invited.
Biblia inasema walialikwa wengi sana.
But the Bible says there were a lot of people invited.
Sasa wakati wa kuja kwenye sherehe wakaanza kutoa sababu.
So when the time to come to the party, they start
Oh, nimenunua shamba na shamba lazima niende kuiangalia.
saying their reasons. Oh, I bought farm and I have to go look at it.
Mwingine anaenda kwa mwingine, oh, mie
And others, oh,
nimeoa, lazima kwanza ni enjoy na bibi yangu.
I'm married, so I have to enjoy with my wife.
Aenda kwa mwingine, sababu za mingi mingi za ajabu.
So go to the other guy. Lot of reasons, lot of reasons.
Alivyorudia kwa mwenye alimtuma, alirudia hana hata umoya.
When we go back to the one who sent him, he went back there with nobody.
Hivi wewe tangu unaanza kushuhudia watu ujumbe kushakuya bangapi?
You. When you start telling people the message, how many people believe?
Eh? Hapo washisha bangapi?
How many people come?
Haleluya.
Amen.
Na ukiwasikiliza wakati unawapatia mialiko, utaona uko na masababu.
And when you listen to them, when you tell them, we invite them, you will see that we have reasons.
Haleluya.
Amen.
Biko na masababu, na sababu hizo ndio zinawafanya wasikuye.
They have their own reasons. So those reasons make them, prevent them to come.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanakuambia nitaenda kufanya nini?
There's some they can tell you,
Mungu iko sehemu yote, ni wewe na roho yako.
how can I go there? God is everywhere. It's just you with your heart.
Imani ya mtu inakuwaka muroho yake.
The faith of a person is inside your heart.
Ametoa sababu, una cha kuongeza kupita pale.
That's the reason. There is nothing to add more than that.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Labda nyie mkwake mnaambiaka watu mie na yaani siwezi kumbana na watu wawili watatu.
So maybe you don't tell people. I can't even meet with two people, three people.
Haleluya.
Amen.
Na kila mtu iko na sababu.
And everybody has own reason.
Kuna watu wanavaa mapantalo kule kupandu kule, ukiuliza anakuambia kwa sababu ya baridi, anakuwa na sababu.
There are people they are wearing pants. They are putting. When you ask, he will tell you because of God. He has reason.
Sasa unajiuliza hiyo sababu hivi, frere wewe tumia kupandu hivi, ukivala pantalo ndo amko olo mutumia ola o una pantalo ola nweta ole nganji frere, baridi ni baridi tu,
So when you ask that reason, you brother, something you walk up there. If you wear pants, brother, cold is just cold.
hakuna pantalo yenye unaweza vala aseme sisikie wewe.
No pants that can prevent you to feel cold.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe unaoitwa Je, maisha yako yanastahili Injili,
So the message of is your life worthy of the gospel?
karatasi ya 10,
Page 10,
paragrafu 36
paragraph
hadi 44. Ni ulihubiriwa mwaka wa 63 mwezi wa 6 tarehe 30.
36.
10:36 kwa 44, neno la Mungu linasema, sasa tunaona wakati Mungu anapompa mtu mwaliko
If God give a person an invitation
na mtu afanye jambo fulani
and person do something,
ama kupokea mwaliko ambao yeye amempa,
or to receive the invitation that he gave to him,
naye anaukataa,
and he refused it,
basi hakuna kitu kilichosalia.
there's nothing remain.
Haleluya. Unapompatia mtu mwaliko na huyo mtu akakatala kupokea huo mwaliko, basi hakuna kinachosalia kwa mtu huyo.
When you give a person and that person refused to get the invitation, there is nothing remain to that person.
Kenye kinabaki hapo ni hukumu kwa huyo mtu, kwa sababu neema yake ndio ilikuwa hiyo.
That is remaining is judgment to that person. Because that was the grace.
Kuna watu wanatamani wamuone Yesu akiwa kuwahubiria, lakini ile kukuona wewe kama mwakilishi wa Yesu,
There are some people, they want to see Jesus come and preach to them. But to see you, to see as the Of
Amen.
Kukatala kukusikiliza wewe, amemaliza siku zake za neema yeye bila kujua.
Jesus to refuse to listen to you is finish the days of grace. He's supposed to know that. Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Baada ya rehema kukataliwa,
When you stop,
Baada ya wewe kukatala neema,
bali hukumu.
but judgment.
kinachosalia utaona mtu wakati unamshuhudia neno, unaona iko na ile hamu ya kutaka kuendelea kulisikia.
You see a person, when he tell you the message, you see you that thirst to listen.
Kadiri unavyokwenda naye, unasikia hata baadaye kunakuwa kama kale, hataki tena kukusikia.
When you keep continuing, you start hearing later, there's something wrong. He doesn't want to listen.
Haleluya!
Amen.
Yaani amemaliza masiku.
I mean, he finished his days.
Ndio maana neno linasema ile wakati unasikia moyo wako unajutajuta, ndio wakati wa kufanya mambo.
So that's what the Bible, the word says. That time you listen, you feel your heart is burning. It's time to do something. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukisikia moyo wako na hukumiwa hukumiwa, unasikia unapenda penda, ndio muda wenyewe, kwa sababu ipo siku itafika, hivyo vitaisha.
When you feel your heart facing something and you like, that the same time. Because there is one day, all those will finish.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Twende nini?
Ukivuka mipaka ya rehema,
Amen.
Utavuka mpaka wa rehema.
If you step over the boundary of grace, of mercy,
basi kuna jambo moja tu lililosalia,
then there is only one thing left.
Kuna kitu kitakachokuwa tu kimesalia,
na hilo ni hukumu.
And that is judgment.
na hapo kutakuwa tu ni hukumu.
That is judgment.
Na tunaona ya kwamba mwanadamu amefanya hivyo katika nyakati zote.
And we found that man and is done, that is all ages.
Limetukia karibu kila wakati katika
It happened. Most every age in the Bible.
Kila wakati mwanadamu anakuwaka natoa marezo masababu.
Every time man is give, bring their reasons.
Mungu alipompa Nuhu mtumishi wake na kufanya njia ya kuepukia kwa watu,
When God sent Noah, his servant, and made a way of escape for all people.
Wakati Mungu anamtuma Nuhu ajenge safina ili watu waokoe na waokoke na ile safina,
When God, for that people can save the from the ark,
na kufanya njia ya kuepukia kwa watu wote
all the people who wanted
ili watu wasife na yale maji.
waliotaka kuokolewa,
Ndiyo
to be saved.
bali watu wao walimcheka tu
But the people only laughed
watu walianza kumcheka Nuhu
na kumdhihaki Nuhu.
and sneered at Noah,
na kumtukana.
Lakini Mungu alifanya njia,
but God made a way.
Lakini Mungu alikuwa ametoa njia ya watu kupona,
But God made a way for people to be saved.
bali walikuwa na udhuru.
lakini walikuwa na sababu.
People there, they wanted an excuse.
Haikuwa ni kulingana na nini yao,
It wasn't according to them,
Walikuwa na sababu kwa sababu wakati ule mvua ilikuwaka haijanyesha.
because that time there was no more rain.
Haleluya!
Amen.
Chakula kilikuwa kinakomalishwa na umande na walikuwa iko bien, walikuwa na rezo ya kusema hiyo mvula ambayo itakuwa kutuua sie wote, hiyo mvula itatoka wapi Nuhu?
All the food just only go about that money. They are the reason. And say, so that rain will come to kill everybody. So where that rain will be come from?
Hiyo ni mawazo ya kizee ya kuchoka, na bora hata ingelikuwa mtumbwi wa chuma, mtumbwi wa mbao.
That's your own thinking. So even if it could be like a boat.
Haleluya!
Amen.
Tena si kwamba utaujenga miaka 120 huko unajenga safina.
It's not you can build it in 100 years.
Watu walikuwa na masababu ya kuacha kujiunga na Nuhu.
So people, they are the reasons. So to stop joining Noah.
Walikufa hawakukufa?
They're all dead.
Si walikufa na mai?
They're dead by water.
Zile rezo zilifanya nini?
So what about those reasons?
Sababu zao ziliwasaidia nini?
So those reasons help them why?
Haleluya!
Amen.
Masababu, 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 haleluya!
Reasons, reason. Amen.
Twende ndugu.
haikuwa ni kulingana na nini yao na mawazo yao ya kisasa, haikuwa ni nini dot,
It wasn't the modern thinking. It wasn't the way they wanted it.
haikuwa ni vile walivyoitaka.
Kwa sababu mahubiri ya Nuhu yalikuja tofauti na jinsi wao wanavyotaka, wakaleta masababu.
Because the preaching of Noah was came different from that they want. They brought out
Hiyo masababu hata na wewe labda ungekuwa ungelikuwa nayo.
those reasons. Even you should have it.
Kama mtu anaweza kujenga nyumba lumtubu ambao wanyama watakuja waingie mle ndani.
How can somebody build a boat and all animals can go and get in?
Wewe unaona ukitumia akili za binadamu inawezekana.
So when you use your own human mind, how can you think that?
Hebu wewe jenga hayo. Jenga lumtubu litoke hapa na kule kwa Walmart.
So make it,
Alafu ndege wawili wawili waje,
and they bring only two, two, two couples, couple, couples.
mbili mbili waje, kila mnyama waje mbili mbili.
So every animal, they will come double, double.
Unaweza kuifanya, imewezekana.
So and that should be happen.
Ukitumia akili ya kibinadamu haiwezekani, lakini Mungu alikuwa amemwambia Nuhu kwamba itawezekana, na wao walikuwa na sababu kwamba hiyo yenyewe unafanya haiwezekani.
When you use a human thinking. But God told Noah that will be possible. They are the reason. And that you're doing, that will be impossible.
Nuhu, acha kupoteza muda wako.
So don't lose your time.
Haleluya!
Amen.
Kila mara wanadamu anakuwaka na marezo, sababu, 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 sababu.
So every time human, they have reasons. Reasons, reasons, reasons.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Sababu, sababu na sababu hizi kama ziko kineno, haleluya, utaona kwenye zitakupeleka.
Reasons, reasons. And those reasons, if they are according to the word, you will see where they will take you up.
Twende.
Kwa hiyo wakatoa uzuru katika siku za Nuhu.
Kwa hiyo wakati wa Nuhu wakatoa masababu,
So they made excuse in the days of Noah.
Walitoa uzuru katika siku za Musa.
They made excuse in the days of Moses.
wakati wa Musa walitoa tena masababu,
Walitoa uzuru katika siku za Eliya.
They made excuse in the days of Elijah.
wakati wa Eliya waliendelea kutoatoa masababu.
Walitoa uzuru katika siku za Kristo.
They made excuse in the days of Christ.
Hata wakati Yesu anakuja sababu ziliendelea. Haleluya!
Amen.
Amen.
Eti huyu we mwanadamu uko na samehe dhambi.
Oh, this guy, you just a human being. You forgive sick sins.
Haleluya!
Amen.
Wewe si tunakujua, mbona unajifanya kuwa Mungu?
We know you. Why you make yourself as God?
Sababu za mingi mingi.
Lot of reasons, lot of reasons.
Si mtoto wa Yusufu huyu na Mariamu?
You just the son of Joseph and Mary.
Si sababu wangapi walimwamini Yesu?
Lot of how many people believe Jesus?
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Amen.
Marezo, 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 kutafuta sababu, sababu wanaleta, wanakuwa kumuuliza maswali wapate masababu.
Reasons, reasons, reasons. And get out reasons. So they ask questions that they can get some reasons.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Wanamletea mwanamke amekamatwa mkoni, wanamletea sasa, wewe unasemaje hapa?
They bring a woman, they are being got out. You, how do you say about this?
Apigwe mawe ama
She must be stolen or thrown away.
wanamtega wapate masababu.
And kiss them out because of getting some reasons.
Haleluya!
Amen.
Na ndo wanadamu wanayala leo marezo rezo rezo rezo.
Human, they still until now reasons, reasons, reasons.
Ndio nini hauko na kusanyika?
Why don't you join reasons?
Rezo hawezi kosa rezo, na wakisikiliza ni kama kuna ukweli fulani, lakini haiko neno.
So when you listen to the reason, you think maybe there's some right, but there's no word.
Haleluya! Sababu, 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 sababu.
Reasons, reasons, reasons.
Haleluya!
Amen.
Masababu. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya!
Amen.
Na wakati wa Bwana Yesu sababu zilikuwa nyingi, sababu, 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 sababu.
Even the time of Jesus, lot of reasons too.
Oh, mie kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu.
Oh, because of this, oh, because of this.
Twende.
Na wanatoa uzuru siku hizi.
Na siku hizi sababu zinaendelea endelea.
Now,
Haleluya!
Amen.
and they make excuse today.
Sasa yeye akizungumza moja kwa moja na Israeli, wale walioitwa kwenye karamu
Now, he speaking directly to Israel, the ones that was called to the feast,
ambao ningeitumia kwa watu wa siku hizi, kanisa ambao
that I will also apply today to me, the church, who has been invited to
wamealikwa kuja kwenye karamu.
Sasa mfano umetolewa kwa watu ambao wanaalikwa wakuje kwenye karamu.
come to the feast. So the example is given. So those people are called are come to the feast.
Haleluya!
Amen.
Karamu ipo.
So the feast is there.
Haleluya!
Amen.
Karamu ipo.
The feast is there.
Inawezekana isiwe leo ama isiwe kesho, lakini karamu ipo
It should be possible, may not be today or tomorrow, but the feast is there.
Amen.
na watu wako wanaalikwa kwa ajili ya karamu hiyo,
Amen. And people keep calling out for that feast.
Amen.
lakini watu hawataki kwenda kwenye.
But people, they don't want to go to the feast.
Sasa hebu niambie, karamu, hebu niwaambie kwanza mfano
Tell me. The feast, let me tell you something.
hivi, kukiwa daktari bingwa hapa Marekani akagundua kidonge cha ukikunywa hicho kidonge
If there is a doctor, a special doctor in the U.S., that can put the medicine, if you drink that medicine,
kimoja kitakufanya uishi miaka elfu moja
Only one tablet that will make you to live 1,000 years
ukiwa hapa duniani.
when you're still here in the world.
Hebu niambie kwa huyu Bwana, kunaweza kukaja watu wangapi kuhitaji hiki kidonge?
Tell me to that guy, how many people should go there to get that medicine or that tablet?
Eh? Sasa haleluya!
Now,
Sasa Mungu analeta dawa, analeta kidonge ya wewe kunywa.
God bring medicine. Bring the tablet that you can take.
Roho Mtakatifu ndani yako itakufanya kuishi milele,
The Holy Ghost inside you. That will make you to live you forever. Amen, amen. Amen.
kuishi milele zaidi ya miaka 1000.
Living forever. More than 1,000 years.
Hautagonjwaka, hautakuwepo na tabu.
No sickness, no sorrow.
Amen.
Kwa nini sasa watu wanakataa mwaliko?
Why people refuse it? Amen. Hallelujah.
Amen.
Jiulize, unaona mwanadamu yuko mjinga kiasi
Ask yourself. See how human they are so crazy.
na uitike ukatale huko unaondoka.
And refuse, even accept, you shall go.
Labda ungelisema sitakubali kwa sababu mimi nitakaa duniani tu, lakini sasa watu wote wanaondoka, na wewe utaondoka, na mie nitaondoka.
Maybe say, I can't accept it because I will just only stay in the world. But all people, they gonna go. Even you shall go. Even me, I shall go.
Sasa utafaidika nini baada ya kukatala?
What you will be when you stay?
Kama wenyewe walibakia kule kukambi, baada ya wao kukatala, inakuwa oh, tabali bisanjulonge oh, hao tali moyo ndabo.
Even those who remain in the camp, before them refuse. Oh, there is no firewood. Also, there's no even champignon over there.
Sio likatala kwa Marekani.
You refuse to come to U.S.
Haleluya.
Amen.
Ulikatala.
You refuse.
Vumilia kambi sasa.
Stay in the camp.
Haleluya.
Amen.
Unaanza kupigwa bunga ya kufanya mikate.
You start beating. And start getting like wheat.
Farine usonge bugali.
They can make fufu.
Nyewe mnajua kusonga farine kwa bugali.
So the wheat, the bread, they can make chapati.
Wanapiga chapati wapi? Songa bugali watoto wote kuwese. Sasa wewe ndio baba wa familia mlikataa kupeleka watoto Ulaya.
And you're the father of the family, you refuse to bring people to U.S.
Unafikiri bibi yako yuko anawaza nini pale?
So how do you think your wife thinking about you?
Wakati watu wako wanabishana bishana kuwese.
And people that say go to the bathroom because that weight, or because of that fufu.
Ndio kula hiyo farine. Maamuzi moya kijinga kijinga.
There is all like crazy, crazy thinking.
Ndio maamuzi watu wanakataa tena mwaliko hivi.
So people that making decisions, so to refuse the
Haleluya.
Amen.
Twende.
invitation.
Wala hawatafanya hivyo, hawatakuja.
They won't be.
Munawalika hawatakuya.
Wana mambo mengi ya kufanya,
Yaani wako bize ya ajabu.
They are so busy.
wanatafuta udhuru.
Wanatafuta masababu.
They are looking for excuse.
Haleluya.
Amen.
Mwingine kwambia aseme mie
I said,
hivi kuvala hapo pantaloni sione kama naweza kuweza kuwa na jipe nikuwe kukazi.
so when I wear pants, I don't know if I can wear a dress if I'm at work.
Yaani jipe hawezi vala kukazi, aseme hata kufunga funga mikwembe, sitavala hata kanzu.
So it means that you can't wear a dress at work. Just only, so you can just even put the dress.
Aseme hapana.
No.
Sababu unaona hii sababu ni sababu ni bumalaya.
A lot of excuse, a lot of reasons. Just only prostitute.
Haleluya.
Amen.
Sababu, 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 sababu.
A lot of reasons, reasons, reasons.
Hata ualike, hata ubebe gari, nakwambia hivi,
Even you can invite them. Even you can take a car. I'm telling you,
hata tulete mabasi hawatakuya, watakuwa tuna marezo
even you can bring bus, they won't be coming. They will still have reasons.
na hii sababu hutazimaliza.
And don't, you can't even finish them.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen, amen.
Akilamuka tu anasikia mwili unauma, hataenda.
So when you just wake up, feel tired, she won't go.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Nilikuwa na mama mmoja
So I had one woman, a mama.
anaenda kanisa moja hivi,
So she went to some church.
nikifika ukazi namuuliza, ushawahi kanisa?
When I get at work, I'm asking her, did you go to church?
Anasikia boku naye
She can say, no, I didn't go.
lubakalo ayo
Why?
niwamwingira na saa chibele
So before they start service at 8.
na kito saa chibele mtu ebeke.
And 8, I'm still sleeping.
Haleluya.
Amen.
Hawatakuya,
They won't be coming.
hawatakuya.
They won't be coming.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Sasa kama
Now, Came.
Kuja kuwasevu, lakini walikataa mwaliko.
Come save them. But they refused the invitation.
Angalia leo kwenye baba pigwa makombora inatoka huko inatoka.
Look now today where they are. Beaten, beaten a lot.
Irani ilikuwa imewapiga siku moja kombora 200 na kitu, bako pale bako mwe sécurité totale,
So you won't beat them. They're still there. They're still there, insecure.
ni madhara bali katalaka Masia.
That's the trouble. They refuse Messiah.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu ni Mungu, ukimkatala hawezi enda bure, hata kosa sehemu ya kupiga kagonzi.
God is holy God. When you reject him, you can't go free. So you won't even get a place to beat you.
Wanafanyaka mtoto ikatala,
So what are you doing if the kid won't go?
unasema tu ulikatala mwana, basi uende ujikalie.
Because you reject and you didn't accept.
Ndio inafanyika.
No.
Mwana na ewe ukaita webile
So if you refuse, what are you doing?
ukiona ewe na mara ewe iko odi ema utakatala kozi mkichwa we niko na kutuma unakatala.
Just leave it. So he always refuse. When you refuse, you're going to be kicked out on your head. So I send you and then you refuse.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Israeli wamepata shida na kuna wengine wamepata shida.
Israel, they got trouble. They in trouble.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Kuna wengine wako wanakuja wakiwa sasa muhali za mubaya,
So there are some, yes, sir, for them, they are in
Amen.
baada ya kukatala mwaliko katika njia rahisi.
bad situation because they refused the invitation in Israel.
Twende ndugu.
Israeli waliukataa mwaliko wa kuja kwenye karamu ya harusi, na waliukataa na wakaingia hukumuni.
Israel turned down the invitation to come to the wedding supper. And they turned it down and sent and went into judgment.
Lakini kama Yesu alivyosema, waliwapiga mawe na kuwaua manabii waliotumwa kwa kutoa udhuru.
But, as Jesus said, they stoned and killed the prophets that was sent to them by making excuse.
Sasa udhuru waliotoa katika kila siku.
Now, the excuses they made them in each
Haleluya!
Amen.
day.
Mungu aliendelea kuwatumia manabii na kila nabii alikuwa anapiga majiwe, na walikuwa wanapiga majiwe wakiwa na sababu.
God keeps sending them prophets, and each prophet they stoned him. Stoned him, they have an excuse, they have a reason.
Walimwambia Yesu, hatukupigi majiwe kwa sababu naponya wagonjwa ama nafanya, hapana, kwa sababu wewe mtu uko unajifanya kuwa Mungu, ndio unaweza kupiga majiwe.
They told Jesus, so we're not going to stone you because you healed the sick. Because you're still human, you make yourself as God. That's the reason to stone you out.
Rezo masababu ya mingi mingi.
Reason. Lot of reasons.
Haleluya,
Amen.
Amen.
twende ndugu.
Tunaona katika siku za Yesu ya kwamba yeye
We found in the days of Jesus that he didn't affiliate with any of them.
hakujiunga na hata mmoja wao.
Sasa wakati wa Bwana Yesu, Yesu hakuwa hata wa kanisa moya.
So the time of Jesus,
Haleluya.
Jesus didn't affiliate with any of church.
Hebu tusikilizane.
Listen.
Nafikiri Yesu angekuya leo angekuwa wa kanisa gani?
So do you think Jesus can come today? So which church would he go to?
Ila wakati Yesu anakuya hakukuwa ni Mfarisayo, na ndio makanisa ilikuwa hivi.
So the time Jesus came, he was no Pharisees and the temple there, no Sadducees.
Hakuwa ni Msadukayo. Yeye alikuwa huru na alikuwa na wafuasi wanafuata yeye.
He was just only free man. And he has the believer following him.
Kwa hiyo hakukuwa ngambo zote, akienda huku anavuja, akienda huku anavuja.
So he wasn't anywhere. When he goes on, always just only break up.
Ilibidi waungane ili kupambana na Yesu.
So they like to be together for that they can be against him.
Hivi Yesu alipokufa alituambia sisi tuwe tunaingia mkanisa gani?
So Jesus, when he died, so he told us, so which church we will be going to.
Nani anajua kanisa yenyewe Yesu alisema sisi tunaingia?
So who knows the church Jesus told that we can go there?
Hebu soma tena bwana.
Sasa kama Israeli miaka 2000 iliyopita wangalikubali mwaliko waliopewa, wasingekuwa kama walivyo siku hizi. Miaka 2000 iliyopita Israeli waliukataa mwaliko wa kuja kwenye karamu ya harusi,
2,000 ago, so Israel,
Ndio.
na waliukataa na wakaingia hukumuni.
and they turned it down and went to the judgment.
Lakini kama Yesu alivyosema, waliwapiga mawe na kuwaua manabii waliotumiwa katika kutoa udhuru.
But as Jesus said, they stoned and killed the prophets that was sent to them by making excuses.
Sasa udhuru waliotoa katika kila siku.
Now, the excuses they made each day.
Haya. Haleluya.
Amen.
Masababu, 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 masababu.
Reasons, reasons.
Nafikiri mko mnaishi katika mazingira ya haya.
So I think we are living the same situation.
Haleluya. Watu wanakuwa na marezo nyingi, na kila mtu ile rezo yake iko naona kwamba ni kweli, lakini haiko kweli kwa sababu haliko neno.
So people, there are a lot of reasons. And everybody see that his reason is right, but it's not right because it's not the word.
Twende.
Tunaona katika siku za Yesu ya kwamba yeye hakunini, yeye hakujiunga na hata mmoja wao.
We found in the days of Jesus that he didn't affiliate with any of them.
Walisema mtu huyu alipata elimu hii lini?
They said, when did this man get this learning?
Ametoka kwenye shule gani?
What school is he from?
Huyu si mwana wa yule seremala?
Is not this carpenter's son?
Haleluya. Yesu hakukuwa wa dhehebu hata moya.
Jesus, he wasn't for any denomination.
Yesu hakukuwa Mwanglikana.
He was not Anglican.
Yesu hakukuwa Msabato.
He was no Sabbath.
Haleluya. Haleluya. Yesu hakukuwa mtemwe.
Amen. He was no witness.
Hivyo yote ni madhehebu, Yesu hakukuwa hayo.
All those were denomination. Jesus wasn't like them.
Ndio maana nabii anakuambia hivyo ndio kuzimu ya kwanza hiyo.
That's why the prophet said, this is the first hell.
Ni majina ya makufuru.
It's the blasphemy names.
Haviko neno la Mungu.
It's not the word of God.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu sasa hakukuwa wadhehebu hata moya, walianza kumkritikia Jehu.
Because now, he was not belong to any denomination. They start criticizing about him.
Asi, huyu si mtoto wa Mariamu.
Oh, this is the son of Mary.
Haleluya. Twende ndugu.
Amen.
Mwana wa yule mseremala?
Huyu si mtoto wa Yusufu ni mseremala.
So the carpenter's son.
Mama yake si anaitwa Mariamu?
Isn't his mother called Mary?
Mama yake si Mariamu?
Ndugu zake ni Yusufu na Yakobo.
His brothers Joseph and James.
Walikuwa watu wanajulikana. Haleluya.
Amen.
Hebu tuseme kwa mfano.
So let's say,
Hivi nyie wote si mnajua King mtoto wangu pale.
now you know King is my son.
Haleluya. Sasa King afike mu miaka 30 aanze kufanya kazi ya Mungu, alafu awaambie mie niko Mungu,
Then the king, so when he get 43 years old, he start work, and he told you that I am God.
alafu apate wafuasi kama 12 wa kwanza kutembea nao kwenda na ubiri Injili.
Then he get 12 disciples to work with and preach in the world, to preach the gospel.
Wangapi wanaweza kuwani hayo?
So how many people there should believe that?
Sasa nyie wenyewe mnamjua.
Even those you know him.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo ni ngumu.
That's hard.
Nao walikuwa namjua Yesu, walicheza naye.
They knew Jesus, they played with him.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Alafu iko rafiki kuambia yeye ndio yule Masia, yeye ndio yule Mungu katika mwili.
And he come tell them, I am the Messiah. I'm the God in flesh.
Ilikuwa ngumu, walikuwa na sababu za mingi za kukatala, lakini haikuwa kweli.
That was very hard. They had a lot of reasons to refuse him. But it wasn't right.
Kweli ilikuwa kwamba Yesu alikuwa ni Masia.
The right was Jesus was the Messiah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini walikuwa na marezo.
But they are the reasons.
Ndio.
Ndugu zake ni Yusufu na Yakobo
So his brother
Ndio.
na kadhalika, na si dada zake wako pamoja nasi?
Joseph and James and so forth. And his sister with us.
Basi mtu huyu alipata wapi mamlaka ya kufanya hivi?
Then, where did this man get this authority to do this?
Sasa mamlaka ya Yesu yalitoka wapi? Ndio iko najiuliza.
So where does the authority of Jesus come?
Yesu hakusoma.
He didn't go to school.
Hawakumuona hata siku moja anaenda kwa masomo.
They even see him one day go to school.
Lakini wanamuona anasoma Biblia.
But they saw him read the Bible.
Anaona wanafanya vitu vizito sana vyenye wao hawafanya.
They see like great, great things, they don't even do it.
Sasa ametoa ya maarifa wapi?
Where did he get this authority?
Ole waone Mungu wakaanza kuona nini?
So before to see God and
Soma ndugu.
Unaona, kwa maneno mengine, yeye hakushirikiana nao.
see, what did they see? See, in other words, he didn't affiliate with them.
Ndio.
Kwa hiyo wakasema yeye ni Beelzebuli.
So they said, he is Beelzebub.
Unaona? Haleluya.
Amen.
Ole kuona Mungu, wao wanaona pepo.
So before to see God, they saw demon.
Haleluya.
Amen.
Mimi niwaambia hivi, kuna watu hawawezi kuja kukusanyika hapa kwa sababu wanajua sisi
I told you. Other people, they can't even come to worship here because they know us.
hatuamini Yesu.
We don't believe Jesus.
Ndio sababu hiyo.
That's the reason.
Mafre.
Brothers.
Ndugu Jesi, hatuamini Yesu.
So brother, you don't you believe God or Jesus?
Sio sababu ni kweli ni bongo.
So that reason is true or false?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Eti sisi tunakuwa tunaabudu Branham.
They say we worship Branham.
Si ndio hivyo? Si ndio sababu hiyo?
That's the reason.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Eti nyie mnajifanyaga kuwa ndio
Say you You just those people say you're the only person who is the truth.
Watu wenyewe niko na kweli kabisa. Sina marezo hiyo.
That's not the reason.
Nyie mnakuja na masheria ya mingi sana.
You have a lot of conditions.
Mbele mtu aoe
So before a person marry,
mpaka pasteri aone kwanza ndoto.
until the pastor must get a dream.
Sina sababu hizo.
That's the reason.
Sio ni kweli?
Is that right? That's false.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bako na sababu ya mingi.
They have a lot of reasons.
Haleluya.
Amen.
Nyie hamkuwa na kwaya.
You don't have a choir group.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunakataza ya makwaya.
So,
Sisi tunasema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani asilimia kubwa ya sababu zao ni uongo.
So, 10%, they just only tell lie.
Ni sababu tu hawataki kuja.
It's only because they don't want to come.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndio.
Yeye ni Msamaria,
Eti Yesu unaona anageuka Beelzebuli, mara anamuita yeye ni Msamaria.
He is a Samaritan. So he comes to Beelzebub, and they say he's come a Samaritan.
ana pepo.
Haleluya.
He's got devil.
Na yeye alizaliwa katikati yao, wanajua ni mtoto wa Yusufu, lakini eti anakuwa Msamaria.
He was one among them. They know he's the son of Joseph, but he becomes a Samaritan.
Unaona hao watu wangeamini Yesu?
You see these people? They can't believe Jesus.
Eh? Wangeamini kweli?
So they can believe Jesus?
Bali kuwa na sababu za kutosha.
They had a lot of reasons.
Twende.
Ana pepo
Ana mapepo Yesu.
He got devil.
na yeye ni mwenda wazimu.
And he's mad.
Unaona? Iko kichaa.
He's mad.
Mtu anavala tu nguo moja kila siku.
The person just only wear only one clothes every day.
Habadilishi.
You don't even change clothes.
Haleluya. Iko toke.
He's mad.
Si vile. Kuna mtu moya mwenye alizaliwa kipofu.
So there's one person who was born blind.
Walimuita, wakamuuliza habari jinsi vilienda.
They called him. They asked him what was happening.
Akamwambia kwamba vilienda.
He told them what was happening.
Akamwambia no, utukuze tu Mungu lakini achana na ule.
They said no. Just only worship God, don't worship this guy.
Amen.
Ule tunajua anaongoza na mapepo.
We know he's God by the devil.
Na kwanza tuamini wenyewe unasema.
So we don't even believe that what you say.
Ita wazazi yake.
Call their parent.
Hao watu naona wangeamini.
So do you see those people can believe?
Tafuta masababu kuonyesha kwamba kile kenye Yesu amefanya pale kwamba hakina kazi.
Look at all the reasons. You see that Jesus died, not even born.
Masababu.
Reasons.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Yeye ni dot.
He
Yeye ni mtu aliye na pepo mchafu
is a man that got an evil spirit on the line of religion.
katika mambo ya dini na imemtia kichaa,
And it has drove him crazy.
Yaani ni mtu wa dini ambaye amegonjwa mkichwa.
na ndivyo ilivyo.
And what that was?
Yuko huko nje kama mtu mkorofi,
He's out there. He's out there like what man.
Wanamkamata Yesu kama moya mtu mkorofi.
So they take Jesus like one man.
msimjali.
Don't pay attention
Msimjali.
Nasi tunajua lililowapata Israeli,
to him. And we know what was happening to Israel.
Munajua vyenyewe viliwapata baada ya kukatala Yesu.
What?
nao wakapaza sauti.
And they screamed out.
Nao wakapata sauti wakisema,
Walikuwa na hakika sana kwamba mtu huyo alikuwa amekosea,
They were so sure that that man was wrong.
yaani wenyewe walikuwa wanasema, walikuwa na sababu.
So what was saying, they had a reason.
Tena sababu zao zilikuwa zinaonekana ni za msingi, kwamba ni ukweli wanasema.
The reason, that was an important reason. And that was why what they said.
Mpaka wakasema nini?
What they said.
mpaka lo wakati walipomhukumu
Till they said, oh, when they condemned him,
Wakasema
walisema, alisema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
he said, let his blood be upon us and upon our children.
unaona, kwa sababu ya sababu zao ilionekana sababu zao ni za msingi, yaani wanasema ukweli kabisa kuhusu Yesu, mpaka wakasema eti damu ya Yesu iwe juu yao na watoto yao, kwa sababu waliamini kufa kwa Yesu hakutawazuru hata kitu hata hiki, kwa sababu ni mwehu, akili zake haziko sawa, anatumikishwa na
Because of the reason, so the reason was like important. And they speak truth about Jesus. Until they say, his blood, the blood of Jesus, must be upon us and their children. So because when they believe, so the death of Jesus will not even cause anything. Because he just only crazy, he's out of So today, so they're eating fire every day.
Biko wanakula moto kila siku. Haleluya.
Amen.
Walifikiri biko na reason.
So they thought they got a good reason.
Twende.
Nayo imekuwa juu yao tangu wakati huo.
And it's been there ever since.
Na damu ya Yesu iko juu yao mpaka leo.
Yesu alikuwa akijaribu kuwaambia
Jesus was trying to tell them
Yesu alikuwa anajaribu kuwaambia
ya kwamba udhuru wao ndio uliowaua manabii,
that the excuses was what killed the prophets.
Yesu aliwaambia sababu zenu ziko nyingi, na hizo sababu zenyewe mnatoatoa ndio ziliwaua na manabii niliowatuma.
Jesus told them, your reason is many. And all the reason you are giving is the same thing what killed the prophet that I sent to you.
na ndio uliowaua watu wenye haki waliokuja.
Those killed the righteous people that came.
Sababu, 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 rezo, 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 rezo.
Walikubali kanuni zao za imani
They accepted their creed
Walikubali kanuni za imani,
that man had given to them.
walikubali kanuni za imani zenyewe walipewa,
walizopewa na wanadamu, badala ya kulichukua neno la
ole ya
Instead of taking the word of God.
Mungu.
kuchukua neno la Mungu, wao wakachukua
Na
And
kanuni. Hebu simama kwanza.
amen.
Haleluya.
amen.
Marezo, rezo, rezo, rezo.
Reasons, reasons, reasons.
Ule kuchukua neno wanakamata kanuni, ukiwaambia vile kanuni wanachana navyo.
So instead of taking the word, they take the creed.
Friend, angalia kwanza hicho kitu kiko pale.
So look what is to
Timotheo wa kwanza.
First Timothy.
Masababu, masababu, masababu,
Timotheo wa kwanza,
Reasons, reasons, reasons.
masababu. Masababu, sababu, sababu, sababu.
Reasons, reasons, reasons.
Timotheo wa kwanza
First Timothy
Timotheo wa kwanza
sura yake ya 3.
chapter 3.
3.
Samahani, Timotheo wa kwanza sura 3.
First Timothy chapter 3.
Aha. Sura 3 twende 1.
Timotheo wa kwanza 3:1, neno la Mungu linasema ni neno la kuaminiwa.
3:1. The word of God says, this is the true
Haleluya.
Amen.
saying.
Mungu aliwalaumu Wayahudi kwa kuchukua kanuni kuzidi neno.
Jesus or God tell the Israel to take the creed instead the word.
Walikuwa na sababu za wao kuchukua hizo kanuni.
They had the reason. So the reason they take the creed.
Leo tunarudia pale pale.
Now today we are returning to the same place.
Ni neno la kuaminiwa, ni neno la kweli, iko kweli kwamba nini?
Is the true saying, is the true saying, why?
Mtu akitaka kazi ya askofu,
If a man desires the office of a bishop,
Mtu akitaka kazi ya askofu, hebu soma huku chini, askofu maana yake nini?
so just read the bottom, the meaning of bishop is a
askofu maana yake ni mwangalizi. Amina.
Askofu maana yake mchungaji mwenye kuangalia kusanyiko.
shepherd. A shepherd.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni neno la kuaminiwa kwamba mtu anapotaka kazi ya uchungaji, askofu,
Is the true saying. If a man desires the office of a bishop, bishop,
twende,
Atamani kazi njema,
he desires a good work.
hiyo kazi ni ya mzuri.
basi imempasa
Ehe.
A bishop then must be blameless.
askofu awe mtu asiyelaumika.
Haleluya. Unaona, ndio maana neno la Mungu,
That's why the word of God,
Yesu anasema mnakamata kanuni kuzidisha neno la Mungu.
Jesus said. So when you follow the creed and see the word of God first,
Mmoja anapaswa kuwa mtu mwenye halaumiki.
yes, he must be a person that is blameless.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hebu ongeza kingine.
Mume wa mke mmoja.
The husband of one wife.
Haleluya. Inapaswa kwanza ni mtu mwenye halaumiwi.
He must be blameless.
Oh, amekula vya watu.
Oh, eat for something.
Oh, amepigana.
Oh, he fight.
Oh, haleluya.
Oh, all of cases, no.
Ile makesi makesi, hapana. Anapaswa kuwa tena na mwanaume umoya.
He must be a husband of one wife.
Ndio hizi wanasema pale. Hebu rudia sasa. Anapaswa kuwa
Mume wa mke mmoja.
The husband of one wife.
maana yake huyu mtu hawezi kuwa mwanamke, anapaswa kuwa mwanaume.
So the person she can't be a woman, he must be a man.
Amen.
Mwanaume mwenyewe ana mke mmoja, hapana mwenyewe ameachika.
A man who is only one wife. No, the divorce.
Nakwambia mwende kwa wachungaji,
So go to the bishops right now.
wengi wanalaumika.
They are all blamed.
Haleluya.
Amen.
Wengi wanalaumika.
They all blame.
Oh, ewa kabila fulani sumu.
So is the one who give poison to the other person.
Si vile. Mbili, wengi wanawake wa pili.
Second, all of them, most of them, they are a second wife.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende.
Mwenye kiasi na busara.
Mwenye, haleluya, mwenye kiasi na busara.
Vigilant, sober, vigilant and sober.
Haleluya.
Amen.
Mtu anayalayala matatu na mahereni,
So he has tattoo and earrings.
huyo ni mchungaji, si vile?
He is a pastor.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Eh? Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenye kiasi na busara.
Vigilant and sober.
Twende.
Mtu wa utaratibu,
Mtu wa utaratibu,
Of good behavior.
mkaribishaji,
mwenye anayokaribisha watu,
Given to hospitality.
ajuaye kufundisha,
mwenye anajua kuhubiri.
Up to teach.
si mtu wa kuzoelea mvinyo, ulevi samahani,
No given to wine.
Haleluya, haleluya.
No given to wine.
Pastori mwenyewe ajua hata kuomba.
Pastor doesn't know how to pray.
Eh? Pastori anakunywa pombe, pastori anakunywa mena.
Drunkard.
Haleluya.
Amen.
Lakini wanavishika hivyo kuzidi neno.
But they take that instead of the word of God and telling the people, this is not right.
Na ukiwaambia wana hivi wenyewe mko hapo haliko kweli, wana masababu.
They have reasons.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
si mpiga watu.
Not striker.
Haleluya.
Amen.
Na utasikia mtu mmoja aseme ingae wewe itavivyo, kila mtu naye kimana indishikuchanga pastor.
So if he's doing that, so I'm not following the pastor.
Biblia inasema anapaswa kuwa mpiga watu.
So the Bible says, so you can't be the striker.
Amre. Ndio nasema pale pastor anaanza kuwa anapiga watu.
No.
So it's not saying that the person must be the striker or fighter.
Si mpiga watu.
No striker,
Bali awe mpole.
Mpole. Haleluya.
Amen.
but patient.
Fanya msako. Na ndio maana leo ukikumana na mlevi utasikia mifano yake, mapasteri, si ndio hivyo?
So when you and only simple that's only pastors.
Mapasteri wangapi ni wapole?
So how many persons are patient?
Haleluya. Amre. Mapasteri wangapi ni wapole?
How many persons are patient?
Bamingi ni wakorofi wa kwenda mkaone.
So some of them, or most of them, they're all gangsters.
Wagangi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapaswa kuwa mpole.
So you must be patient.
Kweli.
Si mtu wa kujadiliana.
No problem.
Si mtu wa kujadiliana hivi wenyewe uko anafanya kule kwa madhehebu.
So that they do the denomination.
Mtu akitaka kuhubiri eti aonyeshe kwanza vyenye atahubiri.
If somebody wants to preach, so he has to show what are you going to preach about.
Na hivi wenyewe tunasoma hapo, unaona vinakamatana.
So that, and this we are reading, are them together?
Sio mtu wa waseme siku ya dimashi utahubiri hapa, utaishia mpaka hapa.
So on Sunday you're going to preach here to here.
Unasikia pastori ndio anapaswa kufanya kukubaliana vitu namna vile.
So do you hear the pastor must do like that?
Hapaswi kuwa mtu wa kujadiliana kwenye neno.
So it's not be a brother to the world.
Kando hiyo anafanyika kule nje.
That's what they do.
Ukienda kuhubiri hebu wataanza kuambia tupatie wenyewe utahubiri.
When you go to preach there, they will show us that you're going to preach.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukikataa kuwapatia hautahubiri.
So when you refuse, you're not going to preach.
Asiyekuwa mtu wa kujadiliana. Kweli.
So don't be a brother.
Wala asiwe mwenye kupenda fedha.
No copters.
Sasa hapo sasa. Haleluya. Hiyo ya mataksi nayo inatoka wapi?
So I'll claim taxes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asiyekuwa mwenye kupenda nini?
Let not the one who love money.
Pesa. Haleluya.
Amen.
Leo makanisa siko nafanyiwa si ni business.
So now the church is all their business.
Si vile.
Madhehebu kule.
Denominations.
Hivi nyie wote hapa majina yenu ingilikuwa iko
So you all here, so all your names
ku Warren County
must be on Warren County.
Department pale kukoti pale ndio majina yenu ingekuwa.
So the department of, so to the court office, all your names must be there.
Alafu mwisho wa mwaka najaza mataxe, nanunua kama kile kigari cha Frere Toto pale ya kwenda wapungia mkono mwavyo.
And the end of the year, I file the tax, and I buy the car. When you wave your hands, Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tena ndio tumalize.
Mwenye kusimamia nyumba yake vema.
One that rules is well his own house.
Kama unasikia ni mwanamke ndiye anasimamiaka nyumba.
You see the woman so rule the house.
Ni mwanaume ndio anasimamiaka nyumba.
Is the man who rule the house.
Sasa ile wanamke wao kuwa wahubiri biko wanatosha wapi?
So where do they bring these women become the preachers and go look the children of a person?
Sasa uende ukutane watoto wa pastor. Nilikuwa na mama moja mseme ananiambia
So I had one woman in the same
hivi chajulikana. Kama wengine wanaharibikiwaka, lakini wapastor watoto yao ndio wanaharibikaka sana.
So if some of the children are so rude, so the first of all, the children of the person, there are so many, many rude.
Si vile? Si vile ndio inajulikana. Si ndio vile? Sasa mtu akiharibiwa watoto, huyu mtu anapaswa kuwa pastor.
So if your children are rude, so you can't be a pastor.
Hivi kubali mimi niko na waelewa, niko na banani wote ni malaika na makwafe hivi, alafu haleluya Bwana moto wake mtamsikia.
I met Elohim, and they all pastors and serve the area. I said, hallelujah, God bless you. So I can listen to that.
Na wauliza kwa mtamsikia.
I'm asking you, I can listen to that.
Haleluya.
Amen.
Hapana.
No.
Uende mitaa, uende angalia watoto.
Go to the street.
Uende angalia watoto wa pastor.
Look at the children of the pastors.
Eske wanastahili kuwa pastor?
So do they require to be the pastors? No.
Twende.
Ajuaye kutiisha watoto wake ustahivu, katika ustahivu.
Having children in subjection with all gravity.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe, atalitunzaje kanisa la Mungu?
For if a man know how to rule his own house, how shall he take care of the church of God?
Sasa mtu mwenyewe hatunzi nyumba yake vizuri, atakuwaje mtumishi wa Mungu?
If a man has no rule his own house, how shall he take care of the...
Iko impossible.
That's impossible.
Sasa kama ukifanya sensa utapata mangapi?
So when you do a sense, how many you going to get?
Haleluya.
Amen.
Lakini watu wanafuata kanuni kuliko kufuata neno.
But people that are making creeds instead of the word of God.
Na ukiwaambia hivi wenyewe mko hapo, muvitoke hemo, pana masababu ya mingi.
And when you tell them that you have here, get out of here, they have a lot of reason.
Oh, kitambaa cha hekalu kilipasukaka, wanamke nao wanaweza hubiri.
Oh, the curtain of the, even the women can preach.
Rezo, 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 rezo.
Reasons, reasons, reasons.
Mie kama naenda kukanisa sifuataki pasteri, na kwaka naenda kwa imani yangu.
So if I go to church, I'm not follow pastor. I go by my faith.
Sababu, sababu.
Lot of reasons.
Haleluya.
Amen.
Mnakubali kwamba hizo sababu ni za kweli?
So do you believe those reasons are true?
Haziko za kweli.
They're not true.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Awabariki sana.
God bless you well.
Masababu, sababu.
Lot of reasons, reasons, reasons.
Haleluya. Na kila siku unapotoa sababu,
And every day when you bring the reason,
chunguza kama sababu yako iko kulingana na neno.
make sure your reason is according to the word.
Haleluya.
Amen.
Sababu, sababu, sababu.
Reasons, reasons, reasons.
Mungu ametutumia mwaliko.
God sent us an invitation.
Karibu kwenye mwaliko.
Welcome to the invitation.
Na mwe mnasikiliza maandalizi
And listen the preparation
kabla ya kule kunyakuliwa.
before the rapture.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sawa na kisima safi yenye maji mengi mema, ni upendo wa Mungu. Haleluya. Sawa
Nyingi tuna masababu ya mingi, na kuwa makini sana, kwa sababu shetani ni mjanja sana. Hawa walifikiri kwamba sababu zao zilikuwa kweli, lakini haikuwa kweli. Mungu ametumia sauti ya mwaliko kuwaita watu watoke kwenye madhehebu, lakini watu mpaka leo wangali kule.
Amen. Amen.
Kwa hiyo uhimidiwe wewe uliyetoka. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Labda ulikuwa na mambo mengi ya kukubana, lakini Mungu alikuwa na rehema nyingi kwako mpaka kukutoa katika mazingira yako. Tunakwenda kuomba Mungu.
Ndio.
Ndugu yetu mkuu wa mkoa atasimama uombe Mungu. Weka nafsi zetu mikononi mwa Bwana, yeye ambaye ameweza kutuita katika sauti ya mwaliko, naye tumeweza kuitikia.
Amen.
Mungu akubariki. Karibu ndugu wa Mungu.
Asante Baba wa mbinguni.
Amen.
Baba, jina lako litukuzwe sana.
Amen. Oh Yesu. Hallelujah.
Hapa hatuwezi kuabudu Bulange. Nadhani kila mmoja anaweza toka
Ndiyo kweli.
hapa. Ukisema Branham ndiye muumba wa mbingu na dunia, watu wanaweza kimbia.
Ndiyo.
Oh Yesu Kristo.
Ukisema jua ndio Mungu wa kweli, watu hawawezi amini. Lakini wako hapa chini ya hii jua na joto, wanaamini Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli.
Oh. Amen.
Ndiyo.
Na ninajua kila mtu anaamini yeye huyu Yesu Kristo ndiye anaweza kumsaidia kwa maisha yake yote maovu. Pepo ya mazambi ina uwezo wa kuondolewa na huyo mtu. Iko kweli, iko kweli.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jina ambalo nikilitafakari huwa ninasema uliweka hapo kitu gani?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jina lenyewe liko haki linachelewa.
Oh yes.
Hata angalau iwe ajali ile ya nusu sekunde.
Bwana Yesu.
Ukilisema tu na linafanya viroja.
Amen.
Nadhani najua watoto wako wananijua vizuri jinsi linakuwaka na viroja. Asante Bwana Yesu kwa kuliweka ndani ya walio wadogo sana ambao wana uwezo wa kulitambua na kufurahi kwa ajili ya jina lako
Hallelujah. Oh Yesu. Hallelujah.
ambalo mpaka wengine hawalijui kama lina uwezo huo.
Oh Yesu Bwana.
Asante Bwana Yesu, wabariki watoto wako. Nilipokuwa naangalia wapiga ngoma jinsi wanatoka jasho kwa ajili ya kukupigia wewe ngoma,
Oh Yesu.
Amen.
Amen.
nikaona huruma sana.
Amen.
Nikasema mbinguni kuna vitengo vingi vya wamalaika wenye kuhusika na huruma tu ya watakatifu, wenye kuhusika na kuchukua maombi tu
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
ya watakatifu, wenye kuhusika tu na magonjwa na wenye kuhusika hata na magonjwa sugu.
Eh Bwana. Upo hai. Oh yes.
Vitengo vingi.
Amen.
Eh, hapana ile ambayo tulikuwa nayo mule mukambi ile ambayo ni IRC na ward, hii ni ya mwili.
Amen.
Sasa mbinguni Bwana Yesu kuna IRC ya mzuri yenye hautaenda kukuta kuna animatero wangeta vile.
Hallelujah. Oh.
Haleluya.
Amen.
Asante Bwana Yesu, tuna furaha sana. Angalau madhaifu hatutakuacha. Kama kuna watu wanakuaka na utamu ya jina lako ndio hawa.
Amen.
Wakilisikia unaona mtu yuko analia.
Amen. Amen.
Hata watoto wetu wanajiuliza, kama mama analiakaliakani.
Amen.
Hata jua kama ni utamu ya asali ya Yesu.
Amen.
Inamwangukia anaionja hivi.
Amen.
Usaidie na watoto wetu Bwana Yesu.
Ndio.
Tusiwe na masababu ambayo inaweza kusababisha sisi tusionje asali ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ya, hatuwezi toka bila kufukuza magonjwa. Watoto wako si wameshakuja kwa wewe daktari.
Amen.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo magonjwa ya kimwili nayo iondoke.
Amen.
Yote Bwana Yesu wewe unakuja na kusaidia kila kitu. Karibu kwa pamoja nasi mpozi wa mioyo katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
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 Haleluya. Tasimama.
Piga kengele ndani ya nafsi zetu kwamba tusikose kusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watakatifu.
Amen.
Bariki kila moyo wa ndugu na dada ambao ameweza kufanya hatua ya kufika hapa. Vyenye angefanya Baba ingemzuia asije hapa, uvibariki vyote viende tu vizuri
Amen.
Amen. Amen.
kama mtu mwenyewe alikuwa eko.
Amen.
Nashukuru kwa sababu tuondoka pamoja